Waita. Sasa ikiwa mtu alizaliwa anasikia, akaonja ladha ya kusikia, anaenjoy kusikiliza sikiliza vitu fulani anavyovipenda, basi umuhimu wa sikio ataujua siku atakapoambiwa masikio yako yameharibika na kuanzia sasa huwezi kusikia tena. Pale ndo atakapojua umuhimu wa sikio. Lakini kabla ya kuguswa kwenye usikivu, yeye anajisikia hali ya kawaida tu, kama kile kitu kajiandalia mwenyewe. Ngoma atasikiliza, umbea atasikiliza, uongo atasikiliza kwa sikio lake mwenyewe, ana enjoy. Angelikuwa anajua heshima ya aliyempa hicho kitu, angeliheshimu limit ya matumizi. Kasema hapa atakasirika Mola wangu aliyenipa usikivu, nisisikilize hapa. Hapa nimekatazwa nisisikilize habari kama hizi. Vitu hivi kwangu mimi ni kosa kusikiliza. Kama angejua thamani yake mapema, angechunga na mipaka ya matumizi. Na dicho hivyo hivyo, anaenjoy mtu kwa macho yake mawili kuangalia, na ataendelea kuyatumia macho vibaya anavyopenda mwenyewe, hajui thamani yake mpaka siku ambayo macho yake yatakuwa hayana uwezo wa kuona. Na mwanzo alikuwa anaona, akikosa uwezo wa kuona ndo atapojua umuhimu wa macho. Atahangaika huyo kutafuta madaktari wataalamu dunia nzima, na kama ana pesa zote zitakwisha, atasema macho yangu bora kuliko hizi pesa. Lakini sasa hivi hajui, haheshimu hata mipaka ya matumizi, asiambiwe kitu, kisa macho yake mwenyewe, na vinginevyo na vinginevyo hivyo hivyo. Sasa wengine wana matatizo ya macho, wengine wana matatizo ya usikivu, wengine wana matatizo hayo ya ladha. Usione wewe ladha ya vyakula vitamu unavyokula, kuna mwingine hutahiniwa kwa ulimi wake haoni ladha yoyote, chumvi, sukari, hasikii ladha. Yapo nerves, ile mishipa fulani fulani inayofanya kazi ya kumtofautishia inakuwa iko kwenye failure, haifanyi kazi. Mwingine ana matatizo ya harufu, mzuri ukamuona umbo lake anapendeza, lakini anakusikitikia, mimi nina matatizo, pua yangu haifanyi kazi, mimi hapa nilipo sisikii harufu yoyote hivi unavyoniona, sisikii mbaya wala nzuri. Wewe uliokuwa na pua yako utasema basi umestarehe, maana yake harufu za karaha huzisikii, lakini hata na nzuri hazipati. Kwa hiyo Allah anapotaja hivi vitu anataja si kwa kusimbulia, hasimbulii mtu, anataja kwa watu wenye akili wajue kuwa wamepewa vitu vya maana na walitakiwa wavitunze, wavihifadhi, na wanapokuwa wakavitumia wajali uzuri wa matumizi. Kwa hiyo kataja viwili kwamba ndio vikubwa zaidi, vinawakilisha na vingine katika vitu muhimu kwenye hawasi tulizoumbiwa. Jaala lakumus sama wal absara wal afida, amejalia muumbaji wenu kwenu usikivu, uoni na nyoyo. Kwa masikio mnasikia na kwa macho mtaona. Nyoyo ni kitu chombo cha kutoa maamuzi, unachokisikia, unachokiona kikipita kwenye ubongo, alafu mwisho finally result inakuwa inatoka kwenye moyo, ukaamua sasa hili nifanye hivi na hili nifanye hivi. Qalilan ma tashkurun, ni wachache sana wenye kushukuru. Shukurani ya wenye kushukuru ndogo mno, iko chini ya kiwango. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema kamuandaa vizuri mwanadamu, halafu baada ya kumwandaa akampa na kitu cha ziada, uongofu amempa, kitu ambacho kimetukuza utukufu wake hata zaidi ya wale waliotukuzwa. Inna hadainahu sabila, tumemuongoza njia mwanadamu, imma shakiran wa imma kafura, aidha ashukuru au akufuru. Akipenda atalipa shukurani, na akijisikia atakufuru aende anakotaka mwenyewe. Lakini vitu tumempa na tumemwandaa vizuri, tunampima, tunamjaribu. Akasema na hapo kutakuwa kuna result, atakayeshukuru atapata nini na atakayekufuru atapata nini. Imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lilkafirina, Kwa wale ambao maamuzi yao yatawapelekea kwenye kukufuru, watakaokufuru wote tumewaandalia. Inna a'tadna, hakika sisi tumeandaa, lilkafirina, kwa watakaokufuru, salasila wa aghlalan wa sa'ira, tumewaandalia adhabu za kudhalilisha kama kufungwa kwenye minyororo, kupigwa makongwa na mwisho kutiwa katika moto wa sair. Salasil ni minyororo ya kawaida, aghlal ni rings maalum ambazo hufungwa mtu kwenye shingo, mikono, miguu. Kama kwa watu wanaosoma masomo ya historia wakaangalia enzi za utumwa, namna gani watumwa hasa wale wababe walivyokuwa wakasafirishwa kutoka eneo moja mpaka eneo jingine, kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine. Wanakuwa wana pingu maalum wenye kufanya biashara ya watumwa, na watumwa wengine wenye bei ni wale wenye nguvu, majasiri, wababe. Sasa kuwachukua tu hivi hivi ovyo ovyo haimkiniki. Kuna pingu maalum wanazokuwa wakafungwa. Kuna rings zimefungwa kwenye miguu yao na kwenye mikono yao na shingoni. Halafu kuna minyororo inayokuwa inaunganishwa kwenye ringi ya shingoni mpaka kwenye mikono na kutoka kwenye mikono mpaka kwenye miguu, kumdhibiti huyu hatua zake za miguu ziwe zimedhibitiwa, kama mwisho futi moja futi moja, asikimbie, mwendo wake ndo utakuwa hivyo hivyo. Na mikono awe ana kima maalum cha kuweza kuikunjua, hawezi kufanya rafu fujo njiani. Kwa hiyo na mtu kwa staili kama ile anatiwa motoni. Uko anakokwenda motoni ni kwa hala kubaya, kwa kuungua. Halafu na vazi lake, sare yake, anakuwa akachukuliwa kwa mtindo huo, kama mahabusu mkorofi ambaye anatoka kwenye mahabusu selo anaenda zake mahakamani, na anatoka mahakamani anarejeshwa mahabusu. Angalia wanavyokuwa wakachukuliwa. Kwa hiyo watu ambao ni wakorofi wameamua baada ya kuwakirimu, kuwatukuza, kuwapa favors, wafanye fujo, basi tutawaandalia adhabu hiyo ya minyororo, makongwa, na mwisho kwa staili hiyo tutawatia motoni. Innal abrara, ama watakaokuwa wema, Allahumma ja'alna minhum, yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, watawekwa mahala pazuri penye maisha ya fahari, penye vyakula na vinywaji vya maana. Watakunywa vinywaji ambavyo mchanganyio wake ni kafur. Sifa, hadhi, vitu vya thamani watakavyopewa vikaendelea kutajwa watu wema. Kimsingi tunazungumzia aya inayosema Allah yeye ndiye aliyetuvumbua sisi, hatukuwepo. Hatukuwepo kwa maana zote mbili. Baba yetu Adam yeye ndiyo wa mwisho kuumbwa baada ya kukamilika ulimwengu na vilivyomo. Kwa hiyo sisi tumekuja mwisho. Na halafu hakuwepo mwanadamu, hata sisi tulioko hapa, kila mmoja akiulizwa miaka 100 iliyopita ulikuwa wapi? Maana nakadiria kwa hapa tuliopo hapa miaka 100 hamna mtu wa miaka 100. Sasa ukiulizwa miaka 100 iliyopita ulikuwa wapi? Jawabu huna. Labda utasema nilikuwa sijazaliwa. Sasa ulipokuwa hujazaliwa bado ulikuwa wapi? Au miaka 200 iliyopita ulikuwa wapi? Hata na huyo mama yako na baba yako hawakuwepo pengine. Wapi walikuweko? Huelewi. Kitu gani kimefanya mpaka nyinyi mkaja? Nani aliyefanya utaratibu na nyinyi muweko muje? Hata hili halitoshi kuwa somo kwa watu. Hawamtafuti, hawamfahamu aliyewaleta. Ndio lugha alotumia, huwa alladhi anshaakum, nyinyi hamkuwepo, aliyekuvumbueni mpaka leo mnajisikia mpo ndo yeye. Mbona hamna maelewano na yeye? Kwa nini mnajivuna kiasi gani? Sasa hili hakuna mtu anayekana kuwa kaumbwa, lakini kule kulipa shukurani ndo tatizo. Anavunja uhusiano baina yake na muumbaji wake, anajisikia yuko huru kufanya atakalo, jambo ambalo si ustaarabu kwa mwanadamu mwenye akili yake timamu. Wa nafsin wama sawaha, Ninaapa na nafsi ya mwanadamu na ninamuapa yule ambaye kiumbile kaifanya sawa sawa, haina kasoro yoyote, kaandaliwa vizuri mwanadamu. Faalhamaha, haitoshi kule kuiumba akaiweka sawa tu, faalhamaha ndo hiyo thumma hadainahu sabila. Faalhamaha, Allah akaipa kila nafsi ilhamu, uwezo maalumu wa kujitambua. Kaitambulisha muumbaji kila nafsi fujuraha wa taqwaha, maovu kwake ni yepi na mazuri kwake ni yepi. Kila nafsi inajua. Yani tuchukulie yale mazoea tuliyozoea, kila mtu anapenda mali japo ya kuiba, lakini yule anayependa cha kuiba apewe yeye, yeye kuibiwa hapendi, ndivyo eh? Hata yule ambaye yeye jambazi anatumia silaha kuiba au kupora mali za watu wengine, yeye kitendo kile haridhiki, hapendi kufanyiwa, ni kibaya, kwa sababu hata yeye anajua, lakini yeye kwa makusudi anamfanyia mwingine. Hata mtu mzinifu sana anapenda kuchukua watoto wa wenziwe, mama wa wenziwe, dada wa wenziwe. Jambo hili yeye binafsi kwake hapendi afanyiwe, kwa mama yake, kwa dada yake, kwa mkewe, kwa mwanawe, hapendi. Baya, halipendezi. Kwa hiyo sheria iliyotoka kwa muumbaji imekuja kuwafanya watu wakae kwenye kiwango cha juu cha ustaarabu, na watu wamejulishwa mabaya na mazuri, wanafahamu. Wa nafsin wama sawaha, ninaiapia nafsi ya mwanadamu na ninamuapa aliyeiweka sawa katika kuitayarisha na kuiandaa. Kaumbwa vizuri mwanadamu. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, muumbaji aliyeiumba nafsi ya mwanadamu akaijulisha ovu kwake ni lipi na jema kwake ni lipi. Kila nafsi inajua. Halafu baada ya kutayarishwa na kupewa elimu ya kujitambua, hapo ndipo nafsi ilipoachwa huru na ikaachwa itazame khiari yake yenyewe. Qad aflaha man zakkaha, kwa hakika atakayefaulu hiyo siku ya kupimwa ni yule ambaye mwenyewe kwa hiari yake ataitakasa nafsi yake, aipeleke kwenye taa, aipeleke kwenye kulipa shukurani. Mwenyewe kaachwa huru, yeye mwenyewe anatakiwa alipe shukurani, ajilazimishe kwenda kwenye mema, mambo ya kumridhisha muumbaji wake aliyemleta hapa duniani. Qad aflaha, kwa hakika amefanikiwa. Maana ndo kupimwa. Kwenye kupimwa, kwenye kufanyiwa mtihani, matokeo yatakuwa ni mawili, kama umefanikiwa au hukufanikiwa. Kwa hiyo ili mtu afanikiwe, kwa hakika atakayefanikiwa man ni yule ambaye zakaha, ameitakasa nafsi yake, kajitahidi kupima, kupanga na kutoa maamuzi ya busara kwa ridhaa yake, akaamua aende kwenye upande wa mema, ingawaje ni magumu, lakini anajua mimi nimeletwa na aliyenileta yupo ananiangalia. Kwa hiyo akajilazimisha kushukuru na kuheshimu maamuzi ya kufuata mambo mema. Waqad khaba, na kwa hakika kaenda patupu, ingawaje kuna siku ya kutolewa matokeo, hakuna ofa huko wala upendeleo utakaotolewa. Khaba, itakuwa kaenda patupu, halipwi kheri yoyote, hafanikiwi mtu yoyote. Man, ambaye dasaha, ameizika nafsi yake kwenye mambo yasiyotakiwa, ingawaje mwenyewe kaona yanavutia kayapenda, lakini madamu huku hayakutakiwa asitegemee kuwa kafanya isivyotakiwa, halafu kuwe kuna ofa maalum ya upendeleo, apendelewe yeye. Kakosea, hakufuata utaratibu, kakaa pabaya na si vinginevyo. Kama aya nyingine isemavyo kwenye Suratu Naziati, fa amma man tagha, ama mwenye kutoka katika lengo. Al-itghau, neno tagha masdari yake ni al-itghau. Al-itghau maana yake ni kutoka katika jambo lililokuwa saib, linalotakiwa, inavyotakiwa hasa wewe ukae hapa na majukumu yako hapa, ukikaa ni haya. Sasa wewe uache yale majukumu na pale ulipowekwa uondoke, ndo inaitwa kuchupa mipaka. Mipaka yako ni mpaka hapa, wewe usivuke.
Wewe ukasema kwa nini nidhibitiwe? Kwa nini niwekwe hapa? Itakuwaje na mimi niko huru, mimi na maamuzi yangu mwenyewe. Ukatoka. Sasa mwenyewe anasema fa amma man tagha, ama mtu yoyote atakayepindukia mipaka, akakiuka lengo, akaacha makusudio kwa kujisikia yuko huru, wa athara alhayata dunya, akapendezewa zaidi na maisha ya dunia hii, kakunjua macho kaona dunia tamu inapendeza, akasema hakuna kitu kama dunia bwana. Yeye effort yake yote akaitumia kwenye dunia tu basi. Aliyotakiwa afanye hakufanya, alipotakiwa awe hakuwepo. Halafu akachukua madaraka mikononi akafanya atakavyo. Itawezekana, itakuja. We ukiamua ufanye isivyotakiwa inawezekana, yani uwezekano wa kufanya makosa upo, possibilities zipo, lakini tu madam hukufanya itakiwavyo, matokeo yake itakuwa fa innal jahima hiya almawa. Fa amma man tagha, atakayepindukia mipaka, atakayetoka katika lengo, wa athara alhayata dunya, akapendezewa zaidi na maisha ya kwanza dunia, akasema inamtosha, mimi Mungu na anipe duniani ninayoyataka, halafu huko kama kuna mambo mengine akafanya anavyotaka. Wako watu wanasema hivyo. Mtu kama huyu akiondoka kwa staili hiyo duniani, fa innal jahima hiya almawa, huyu moto wa jahim ndo inakuwa makao yake ya mwisho ya kufikia. Mawahu jahannam, mafikio yake ni moto wa jahannam. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama huyu mwingine atakayeogopa. Man khafa, hofu ni kuogopa. Wa amma man khafa, ama atakayeogopa maqama rabbihi, kile kisimamo cha kwenda kusimama mbele ya Mola wake, akaulizwa akahojiwa, haya bwana we, ilikuwaje? Nilikuambia hivi, mbona hukufanya hili? Si nimekukataza, mbona umefanya? Atakayeiogopa kesi hii siku hiyo, wanaha nafsa anil hawa, mwenyewe kwa hiari yake akaidhibiti, akaikataza nafsi yake isiende kwenye matamanio. Mesema ahwa au shahawati ndo njia ya motoni. Kila utakaloliona linapendeza, jepesi, linavutia, liangalie vizuri sana. Na katika yaliyohimizwa unayaona magumu, mazito, lakini unatakiwa ujilazimishe hayo ndo yenyewe. Ndo mtihani shekhe. Hakuna mtihani rahisi. Pamoja na kuwa masomo umesoma mwaka mzima, lakini jasho linakutoka siku ya kuambiwa leo unafanya mtihani. Si mchezo. Kwa hiyo mtihani wetu wa kuwepo hapa duniani mgumu kwa kiasi fulani, lakini unakuwa rahisi kwa anayepesishiwa. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama atakayeiogopa siku ya kwenda kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanaha nafsa, akaikataza nafsi yake, anil hawa, isiende kwenye matamanio, isiendekeze raha tu za dunia. Fa innal jannata hiya almawa, huyu pepo itakuwa ndiyo makazi yake ya mwisho, mafikio yake. Kwa hiyo hapa tupo tumewekwa kwa lengo. Lengo kuu ni kiasi pahala pa kufanya mtihani tu, kupimwa tu ukamilifu wa watu, nani atakuwa kakamilika umbo na tabia, tabia yake ikawa nzuri, maandalizi mazuri kafanyiwa, naye akafanya tabia nzuri ili alipwe ujira wake. Na nani atakayezembea akatoka katika lengo, akaharibu utumishi wake, akapoteza majukumu yake, mafikio yake ni motoni, ataadhibiwa. Kwenye sura ya 102 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alhaakumut takathuru hata zurtumul maqabira. Nyie watu vipi? To tuseme akili hamna, hamuelewi. Alhaakumut takathuru, unakushughulisheni sana wingi eh? Neno hili nalo alhaakum, chimbuko lake neno mama ni alilhau. Alhaakum ni swala tunaulizwa, lakini hili neno alhaakum linatokana na neno alilhau.
Maana yake al-ilhau shughlun fi shay'in la himmata lah, ni mtu kushughulika sana na jambo halina umuhimu wowote, lakini wakati anashughulikia jambo lisilo na umuhimu, wakati ule ndo anapoteza kufanya jambo muhimu sana kwake. Uzembe huu ndo unaitwa al-ilhau. Yaani unazo hizi dakika 45, ni hizi tu dakika zako 45 unatakiwa ufanye kazi hii, ukiimaliza unapata milioni 50. Ni jambo muhimu sana, kila mtu anajua umuhimu wa pesa. 45 minutes basi zinatosha wewe kufanya jambo fulani, malipo yake ni kupata hizo pesa 50 million. Angalia watu watakavyochangamkia dakika 45 wanaojua maana ya pesa. Lakini kwa lugha za kiimani hatuzungumzii pesa, tunazungumzia malipo mazuri, thawabu za kuja kutolewa hiyo siku ya malipo. Nini kwani kinalipwa na akina nani watakaolipwa? Sasa wanaojua kuna siku ya malipo, wanaofahamu maana yake, kitu gani kinalipwa siku hiyo na nani analipa, kwa kazi gani watu watalipwa, wanaambiwa mmewekwa duniani kwa kipindi kidogo chenye kujulikana. Umri wako maana yake ndo time yako ya mtihani. Hujui sasa kama umepewa wewe miaka 30, 40, 80, 200, huelewi. Lakini unaambiwa muda utakao kuwepo duniani kazi zako zinahifadhiwa, ndo rasilimali yako zitawekwa thamani na ulipwe unachostahiki. Halafu muda huu wa kukaa kwako duniani kuna mambo mengine ya ajabu ajabu yasiyo na maana, wewe ndo unaoshughulikia, ukayapa bei, ukayapa thamani, ukapoteza wakati wako, nguvu zako kwa hayo. Huu ndo uzembe wenyewe. Yaani yale ya kufanya ili yakakufae siku ya malipo huyaelewi wala hayana nafasi katika moyo wako. Wakati ule wa kuyafanya ya kwenda kulipwa, wewe unashughulika kufanya mambo tena nje ya utaratibu, hayana maana na wewe hayakufai siku hiyo. Hiyo ndo al-ilhau. Wakati wako wa kukaa duniani ni mali, na ndio huo ambao utakwenda kukufaa siku ya kulipwa. Kuzembea kwako usiutumie vizuri, ndo huo uzembe wenyewe, ndo hiyo al-ilhau. Allah ndo maana akauliza alhaakumu takathuru, yani nyinyi mnazubaika sana na wingi wa vitu vya dunia tu, pesa nyingi, watoto wengi, majumba mengi, magari mengi. Sasa wewe ukiweka mimi nipate sana tu duniani, itakuwa huheshimu mipaka ya Rahmani, hujui halali wala haramu, lengo lako ni kupata tu kwa njia yoyote ile, hata ikawa ujambazi, unyang'anyi, wizi na vitu vinginevyo. Lengo lako wewe upate tu vya duniani, na wewe uwe mtu tu katika watu wa duniani, na wewe uwe na hadhi kama waliofikia watu wengine duniani. Sasa nyinyi imekushughulisheni dunia tu na vitu vyake, munashughulikia hii dunia all life long, kwa umri wenu wote, hata zurtumul makabira, mpaka zinafika siku za kuingizwa makaburini. Nyie mmeshughulikia dunia tu, muna akili, mumeelewa, lakini lengo la kuweko hapo haelewi mtu. Mwingine anatengeneza dini hasa yake mwenyewe kibiashara, yani yeye akishakuwa na waumini wake ndo dili hiyo, yeye anatononoka, anaishi vizuri kwa kuwa na watu wanamchumia. Lengo na yeye apate tu maisha mazuri, dunia iwe ni mahala bora pa kuishi. Nani kakwambia kama dunia ndo mahala bora pa kuishi? Dunia Mtume ameipigia mfano wa shamba. Hapa shambani watu wanalima, wanavuna, wanapenda sana mazao yao yawe mazuri na mengi, kwenda kutumia nyumbani wakatumie kwa wasaa. Kwa hiyo duniani ni mahala padogo sana, muda wake ni mfupi kiasi watu wajaribiwe tu. Maisha ya uhakika yako huko, tena hayana mwisho. Huko ndo kwa kwenda kutumia. Lakini nyinyi muna akili kiasi gani? Munazubaa hapa mkapoteza wakati wenu kwa muda wote mnaokuweko hapa, ya kwenda kulipwa huko hamfanyi mpaka siku mnatiwa makaburini. Kalla, hivi sivyo. Mmekiuka utaratibu na mmepotea kwenye makusudio. Saufa taalamun, kama mpaka sasa vyote hivi mnavyoambiwa hamjaelewa, muda mfupi ujao mtafahamu. Neno saufa linatumika kwenye lugha ya Kiarabu Kuashiria kipindi cha muda sio mwingi sana mbele. Lakini Allah akilitumia hili neno, sisi tunaona kama hajui kusema. Saufa hii tangu iliposemwa mpaka leo, mbona mambo shwari tu. Shwari, babu zenu si washaondoka, baba zenu wengine si hawapo, na nyie si ndo mnakwenda. Sasa saufa sio muda mrefu, ni muda wako wewe wa kukaa hapa, hauna kipindi kirefu, utaisha. Sasa siku mtu anakufa ndo anapoona yale mambo aliyoambiwa in reality, kwa uhakika wake, siku ya kufa. Kwa hiyo kweli si muda mrefu. Sote hapa wengine sasa hivi tuna nywele nyeupe, lakini tukirecall akili zetu nyuma kidogo tu tunakumbuka tulipokuwa wanafunzi shule ya msingi, tulipokuwa tukafanya makosa ya kuiba samaki nyumbani kwetu kwa wazee. Mzee kaleta samaki wa kufaa leo, kesho mpaka ya mjaliwae. Mtoto anaenda kuchukua chungu cha samaki akala chote. Wakati wa mlo hapana samaki. Mambo ya utoto watu wanafanya, tunafanya mengi majumbani. Juzi juzi unakumbuka, maana nilikuwa hivi hivi hivi, leo ndo nimeshakuwa hivi, na sijui muda gani umebaki mbele, kama miaka miwili mitatu naondoka. Si kipindi kirefu cha kukaa kwako hapa. Na kumbe kipindi hiki ndo ulitakiwa ufanye mambo wewe ya kunyanyue kidogo daraja, upate na wewe nafasi siku ya watu kuja kupewa nafasi zao. Unazembea wakati wako ukaupoteza bure. Mambo ya maana hufanyi, na ukifanya unafanya chini ya kiwango au kimakosa, yanakuwa hayatakiwi. Hiyo ndo al-ilhau. Allah anahoji na hilo pia, alhaakumut takathur. Hivyo nyinyi unakushughulisheni zaidi wingi wa vitu vya kidunia tu kwa muda wote mnaokuweko hapa, hata zurtumul makabira, mpaka inafika siku ya kupelekwa kwenu makaburini kwa kuzikwa, ndo mnatanabahi. Kalla saufa taalamun, hivi sivyo. Lakini kama mpaka leo hivi mnavyoambiwa hamjaelewa, karibuni mtaelewa. Kwa hiyo karibuni ni ile siku ambayo mtu muda wake wa kuishi unamalizika, anakufa. Pale ndo anaelewa kama nilipatia niliyoyafanya au nilikosea. Kama kujuta atajuta pale, kama kujilaumu atajilaumu pale, lakini kujuta na kujilaumu wakati ule haisaidii chochote. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, hivi sivyo, sio utaratibu na sio lengo la kuwekwa kwenu nyinyi hapo duniani. Lau taalamuna ilma alyaqini, lau ingelikuwa mnajua elimu ya yaqini, lataraunna aljahim, wallahi mtauona moto wa jahim. Yani Allah anazungumza kiufundi kidogo. Lau taalamuna ilma alyaqin, kama mngelikuwa mnafahamu yakini ya taaluma tu, kwa kupitia taaluma zenu mungeweza kuyakinisha mambo ya akhera, musingefanya uzembe wala msingepoteza fursa ya kuwepo kwenu duniani, mungeitumia vizuri hii nafasi kama mngekuwa mnajua yakini ya kielimu kwamba musingefanya uzembe, kwa sababu uzembe utakupelekeeni kuona moto kwa macho yenu. La taraunna aljahima, wallahi moto wa jahim leo hamuoni, ndio maana mnazembea, mnafanya mnavyopenda wenyewe, na yale mliolazimishwa, mliopendekezeshwa mnayachukia na mnayawacha. Lakini kama mngelikuwa mna elimu ya yakini kwamba mtauona moto siku moja, kama mngekuwa mnajua hasa nini moto, mkahakikisha jambo hilo, msingefanya uzembe kama huu, msingepoteza wakati wenu bure. Na mtu anatoka kwake kwenye familia yake anasema sasa niko hapo kidogo kwenye kera, mnaenda ku pass time. Kweli ana pass time, ile time ndo anaipoteza bure pale maskini kwenye mchezo. Kakaa pale, mwingine anasafiri, mwingine anatakata, mwingine anaoa, kakaa kitako. Mambo mengi ya maana wakati ule anaweza kuyafanya, kayawachilia mbali, anafanya jambo la upuuzi mtupu na kuzidi kupata dhambi wakati anautumia vibaya. Kwa hiyo kama mngekuwa na yakini ya elimu, uzembe kama huu msingefanya, lakini sijui muambiweje mpaka muelewe. Allah ndo anasema, nina nukuu, ananiambia mie na anakuambia na wewe. Kama ungeelewa Hata Mtume siku moja aliwaambia maswahaba mpaka wakalia machozi. Aliwakuta sijui wako kwenye fan fulani hivi wamefurahi, akawaambia kumbe mna wakati mnacheka kama hivi na mnafanya mambo ya upuuzi kama hivi. Lau taalamuna ma a'lamu, kama nyinyi mngekuwa mnayajua mambo ambayo mimi tu nayajua, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mungekuwa na muda mdogo sana wa kucheka, lakini muda mwingi sana mngekuwa mnalia tu. Lau taalamuna ma a'lamu, kama na nyinyi mungekuwa munayajua yale ninayoyajua mimi, maana na mimi ni kiumbe kama nyie, lakini nanyi mungekuwa munayajua yale ambayo mimi nayajua yaliyoko huko mbele, la dhahiktum qalilan, ni muda mdogo sana mngeutumia kwa kucheka na kufurahi, wala bakaitum kathiran, muda mwingi mungeutumia kwa kulia, mungelia sana. Basi maswahaba kusikia tu hiyo speech ndogo ya Mtume walilia wote. Nasema kwa hakika wakati mwingine tunazembea kweli, ya maana mengi ya kufanya yapo, tunakuwa hatuyapi umuhimu stahili. Wakalia. Kwa hiyo kalla lau taalamuna ilma alyaqini, kama mngekuwa mnajua elimu ya yaqini msingefanya uzembe. La taraunna aljahim, kuna siku moto mtauona. Leo uko mbali, munazembea, munacheka, munacheza, lakini wallahi mtauona moto wa jahim. Kesha wallahi mutauona moto huo kwa yakini ya kushuhudia kwa macho yenu. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kesha wallahi siku hiyo mtakwenda kuhojiwa kuhusu neema zote alizokupeni Allah, zikiwemo hizo za macho, masikio, ulimi, pua na vinginevyo, pesa zenu hizo mnazohangaika mkachuma mkaweka mfukoni au benki. Neema yoyote ambayo Allah akatoa akakupeni, atakwenda kukuhojini kuhusu hiyo, vipi mliitumia? Hapa kuna mambo ya msingi, mambo ya kujifunza. Pametumika neno ilmul yaqin, ainul yaqin. Wanawachuoni wanasema yaqin imezungumzwa katika Qur'ani kwenye daraja tatu. Yaqini yenyewe ni mtu kuwa na uhakika na jambo kwa 100%. Nina uhakika nalo, ni kweli, sahihi, thabit. Hiyo ndo yaqini. Yani nina uhakika na ninachosema, nina uhakika na ninachofanya, nina uhakika na ninachoamini, kwa uhakika wa 100%. Hiyo ndo yaqini. Kama wale waliosifiwa kwenye sura ya pili aya ya 4, wabil akhirati hum yuqinun. Akhera, mambo ya akhera, watu wacha Mungu wana yakini nayo, wana uhakika na wanachofanya. Nafahamu eh? Hasa hii yakini kwenye Qur'ani imezungumzwa katika daraja tatu. Yani iko katika level tatu za yakini. Yakini yenyewe ni uhakika, lakini uhakika kwenye Qur'ani umezungumzwa katika daraja tatu. Daraja mbili ndo ziko hapa kwenye hiyo suratu Takathur, na daraja moja imezungumzwa kwenye suratu Alwaqia na suratu Alhaqa, aya zake za mwisho. Hapa pamezungumzwa kitu lau taalamuna ilma alyaqini, lau mngelikuwa mnafahamu yakini ya elimu, kwa elimu zenu mulizonazo, kama zingekuwezesheni angalau kwa hizo elimu zenu kuyakinisha mambo yajayo kielimu. Basi ile kuelewa kielimu tu mngelikuwa mnayo, pia msingefanya uzembe. Kama elimu zenu mlizonazo zina uhakika, zimetulia kichwani. Kuna misemo ya mjini siku hizi wanasema kama elimu zenu zimeenda shule. Maana kila kitu ukiambiwa kizuri basi watu wanasema kimeenda shule. Msingefanya uzembe. Lakini ina maana wasomi wapo na bado wanazembea, hawajaelewa kitu. Uhakika wao kuhusu mambo ya akhera mdogo mno, au hawajaamini sawa sawa. Alafu sura hii ikazungumza neno ainul yaqin, thumma latarawunnaha ainal yaqini, kesha mtauona huo moto wa jahim kwa yakini ya kushuhudia kwa macho yenu. Leo mnasimliwa tu, hamjauona moto wa jahannam. Kwa hiyo hata ule woga wenyewe, kiwango cha woga bado kidogo sana. Wakati mwingine mtu anajiandaa kufanya kosa, anaomba msamaha kabla hajafanya kosa.
Mungu mwenyewe anajua bwana, yule mtoto safi bwana, haachiki, atansamehe Mungu, lakini yule simwachi. Anaomba msamaha akafanye kosa. Yote ni katika dharau, maana yake yote ni katika jumla ya uzembe. Kwa hiyo kama leo haamini, kuna siku ataamini kwa kushuhudia kwa macho yake. Kwa hiyo kuna ilmu yaqin na kuna ainul yaqin. Uko kwengineko kwenye alhaqa na alwaqia imezungumzwa haqul yaqini au haqiqatul yaqini, yakini ya uhakika. Kwa hiyo kwanza mtu anaanza kuwa na jambo, kulifahamu jambo kielimu, elimu yake inamwezesha kufahamu jambo. Yakini ya aina hii ni ndogo, maana mtu anaweza kuwa na elimu akaprove kitu kwa elimu yake, pia ikawa kuprove kwake kuna makosa, kama watu walivyoanza masala ya taaluma za sayansi na teknolojia, walikuwa wanaleta theories nyingi sana, zikafuata mkumbo, lakini zikawa zinavunjwa baadaye. Siku zilipoenda watu wakagundua vingine zaidi. Kwa hiyo wale wa mwanzo walisoma, elimu zao zikawapelekea kujua vile walivyojua, lakini ile ile elimu baadaye wamekuja wengine kwa elimu yao wakakanusha zile theory za awali kwamba hazikuwa sahihi, wakaleta zingine bora zaidi. Kwa hiyo yakini ya kielimu inakuwa ni ndogo sana. Daraja ya chini ya yakini ni ya mtu kutumia maarifa yake ya kielimu. Hii ya pili, ainul yaqin, ndo kubwa kidogo. Mwenye kuwa na yakini ya kushuhudia mwenyewe kwa macho yake, yakini hii ni kubwa zaidi kuliko ya kutumia elimu yake mtu. Lakini hiyo ya tatu, hiyo ndo kubwa yao. Kiwango cha juu cha yakini ndo hiyo inayoitwa haqul yaqin. Wa innahu la haqul yaqin, hakika habari hii mnayosimliwa ni yakini ya uhakika. Fasabbih bismi rabbikal azim. Kwa hiyo wewe mtu mwenye imani uliyetanabahi, uliyekuwa na uhuru wa kuchagua ukachagua kheri, basi unapaswa umsabihi sana Bwana wako mtukufu, kakupenda sana kwa wewe kukuongoza na ukakubali kuongozeka. Sasa labda nitoe mifano tu ya kimazingira, mifano halisia ya hizi yakini tatu: yakini ya elimu, yakini ya kuona na yakini ya kusimliwa, yakini ya kuhisi, ya uhakika. Yakini ya elimu, kwa mfano tupigie, imekuja habari hapa, kaileta mtu tunayemwamini sana, anasema kweli, hawezi kutudanganya, na mara nyingi taarifa zake zinakubaliwa. Aje hapa mbio nyingi, anahema. Vipi shekhe, mbona hivyo? Aseme bwana, yaliyoko huko mnayo? Hatuna, hebu tuambie. Jana usiku huu wa kuamkia leo, nyumba ya fulani imeungua moto, hamkutoka kitu. Taarifa ya msiba, nyumba ya fulani, naam, na huyo fulani tunamjua, nyumba yake mahala ilipo tunaielewa, kiwango cha nyumba yenyewe tunafahamu, pengine ni nyumba ya kawaida tu ya miti miti, imeezekwa ezekwa bati na hivi, lakini katuambia imeungua saa 8 ya usiku, hakikutoka kitu. Sote hapa kwa elimu zetu, kila mmoja atakuja na imagination yake, ndiyo eh? Tutatumia elimu. Nyumba iko mbali, tunaielewa, lakini iko mbali na tukio. Tukio limetokea mbali na sisi tulipo. Sasa kwanza tutakachopima taarifa, nyumba imeungua, hamkutoka kitu. Saa ngapi? Usiku wa saa 8. Elimu zetu sasa zitatufanya tujaji. Usiku wa saa 8 huyu bwana alikuwa kalala na familia yake mle ndani, hamkutoka kitu. Ina maana nyumba na kilichomo ndani na wenyewe wenye familia wote wameteketea kwa moto. Sasa na sisi kwa elimu yetu tukishapata hiyo taarifa hiyo, tutaanza kutoa taarifa tofauti tofauti. Tutasema jamani, tumepata msiba, bwana fulani na familia yake wamefariki. Vipi wamefariki? Hicho ni kipimo cha elimu, huwa hakina uhakika. Yule aliyeleta ripoti kwanza yuko frustrated, tukio limemchanganya.
Kaona lugha ya mkato asirefushe sana maneno, atuambie hamkutoka kitu. Lakini pengine wenyewe baada ya moto kushika kasi waliwahi kutoka, hakufa mtu, na vitu viwili vitatu vya karibu vinavyobebeka walitoa, vinginevyo tena ndo vimeungua. Mnanipata eh? Lakini kwa taaluma lugha hiyo itakapotumika, nyumba imeungua saa 8 ya usiku, hamkutoka kitu, tutawaua mpaka na waliokuwemo ndani, kwa sababu saa hiyo usiku watu wamelala. Hamkutoka kitu, ina maana na wao wenyewe wamefariki, wameungua kwa moto. Kwa hiyo hiyo ni hakika, lakini ya kutumia taaluma ina udhaifu wake. Sasa Allah anasema hata hiyo ya udhaifu mungekuwa nayo msingezembea, mngekuwa mnajitambua haswa kwamba nyinyi hapa mmeletwa na mwenyewe aliyewaleta anafuatilia mnachofanya, msingefanya uzembe kama mngekuwa mna elimu tu ikakupeni yakini. Lakini pia yakini yenyewe ya elimu ndio ina madhaifu madhaifu yake. Sasa yakini ya pili, daraja ya pili, ainul yaqin, ni yakini ya kushuhudia kwa macho. Tuseme sasa kati yetu tulipopewa ile taarifa, tumetoa na sisi mwakilishi wetu, hebu nenda kwenye eneo la tukio kakague. Kaenda kakutana na baba mwenye nyumba na familia yake, wametengeneza japo mikeka kwenye migomba wanakaa. Ha, vipi, tumepata taarifa ya kushtua, si tulijua mmekufa. Kwani vipi, mmeambiwaje? Tumeambiwa nyumba imewaka saa 8 ya usiku, hamkutoka kitu. Sasa wewe mwenyewe kwa macho yako mwenye nyumba umemkuta yu hai, familia yake iko salama, japo wamekaa nje, na mwenyewe anaweza akakukaguza, ndiyo moto ulianza hapa jikoni, palitokezea shoti ya umeme, au tulikuwa tunakaanga samaki, lile karai la mafuta limeripuka na hapa kuna makuti yakawasha nyumba nzima, lakini sisi tuliwahi kutoka na tulitoa vitu viwili vitatu, televisheni ile pale na magodoro mawili tumetoa na hichi na hichi, lakini vingine hatukuwahi, moto ulizidia ukateketeza. Wewe itakuwa una ushahidi wa uhakika zaidi kwa kushuhudia kwa macho. Utakapokuja tena mara ya pili utatupa taarifa tofauti na ile ya awali. Hii ndo ainul yaqini, ninachokisema nina uhakika nacho, nimeshuhudia mwenyewe, sio ya kusimliwa. Habari ya kusimliwa lazima itakwenda sivyo, mnafahamu eh?
Au habari ya kusimuliwa.
Haqiqatul yaqini maana yake kama ni kuungua moto, unaungua weye mwenyewe, ile ladha ya moto unaihisi weye, si ya kusimliwa kwa mtu aliyeungua akakwambia moto unauma hivi na hivi na hivi. Hii yakini ya uhakika ni ya mtu kupurufu kwa kupitia yeye mwenyewe binafsi, kama ile ambayo Allah atawaambia watu wa motoni, atawaambia watu ambao kesha wahukumu waende motoni, atawaambia udkhuluha, ingieni humu kwenye moto wa Jahannam. Hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndo ule moto ambao duniani mliambiwa sana mutahadhari, lakini mlikuwa mnabisha, mnakadhibisha. Afasihrun hadha ama antum la tubsirun, je, huu uchawi au hamuoni kama ni moto huu? Yani mtu anatiwa motoni alafu anaambiwa, je, huu uchawi? Duniani mitume wamebishwa sana, na katika majina waliopewa wanaambiwaje? Wenda wazimu, wachawi au wazushi, na majina kama hayo. Sasa mtu kadiri anavyoambiwa asema tusitishane bwana, nani kenda akarudi. Haya, sawa, anafanya anavyotaka. Akionyeshwa miujiza kwa hizo enzi za mitume asema huu uchawi anatufanyia. Sasa siku ya kutiwa motoni anaingizwa ndani ya moto, halafu anaulizwa, inabidi bwana wewe uingie humu, hapa ndo kwenye makazi yako na si vinginevyo. Haendi kwa hiari yake, atatiwa kwa lazima, na anatiwa kwa lazima, alafu anaambiwa, je, huu uchawi au huoni kama huu ni moto? Hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndo moto ambao nyinyi duniani mlikuwa mnabisha. Afasihrun hadha, je, uchawi huu? Maana uchawi ni kitu cha kuigiza igiza tu, kumfanyia mtu kama wale watu wa Firauni, mmetupatupa kamba na vijiti machoni mwa watu, watu wanaona nyoka. Si ndo wazee wa busara wanavyofanya? Mchana mtu mwema tena imamu anaswalisha, lakini usiku anakuwa anamkia mbwa anabweka.
Wewe unamuona mbwa na kuja kukukera dirishani, lakini mtu kumbe babu yako mtu bwana. Wewe utamuona mbwa, utasikia sauti ya mbwa, lakini ni vitimbi vya uchawi. Sasa na siku ya Kiyama, wewe ulipokuwa unadharau habari hizi, unatiwa mle jikoni huku unaulizwa, afasihrun hadha, je bwana, huu ni uchawi? Tunakufanyia vitu vya kiajabu ajabu hapa vya kukuzuga macho, au ni moto kweli? Islauha, basi nyinyi ngieni humu, humu ndo mtakamoishi. Fasbiru au la tasbiru, mkishaingia humu kama mtavumilia au hamtovumilia, sawaun alaikum, ni sawa tu kwenu. Innama tujzauna ma kuntum taamalun, leo ndo siku ya malipo, munalipwa na nyinyi yale ambayo duniani mlikuwa munayafanya. Sina nyinyi mlikuwa mnafanya kejeli vile vile, kwa hiyo na leo mnalipwa kejeli vile vile. Islauha, ngieni kwenye huu moto. Fasbiru au la tasbiru, humu kama mtavumilia, yani kusubiri kwenyewe ni kwamba mjikaze kiume, mseme hamna kulia mtu humu bwana, kimya, nyamazeni, msifanye zogo. Kwa hiyo mnakauka tu kiume hivi hivi, sawa sawa, haisumbui. Au la tasbiru, au kama haiwezekani msisubiri, nyie pigeni kelele, lieni sana, lakini yote sawa sawa, humu ndimo mtakamokaa. Innama tujzauna ma kuntum taamalun, leo mnalipwa kile ambacho duniani mlifanya. Mlipewa wakati kidogo sana kwamba muutumie ili huku muje mnufaike. Mumeupoteza mkafanya sivyo ilivyotakiwa, kwa hiyo munalipwa kile mlichokifanya. Aya yetu leo inasema huwa alladhi anshaakum, hapa duniani si penu na hamkuwepo hapo asili. Kuna mambo yalifanywa ikawa ni chanzo cha kupatikanwa kwenu. Kwa hiyo huyo Allah mwenye hii dunia ndiye aliyekuvumbueni kwa mara ya kwanza from nowhere. Yeye haulizwi mali ghafi ya kututengenezea sisi aliipata wapi, haulizwi. Anajua mwenyewe wapi kavumbua material ya kututengenezea sisi. Anshaakum, kakuvumbueni yeye nyinyi akakuwekeni hapa. Sasa tena anaibisha na abishe, anaye njia nyingine ya kutokea na atoke, anayekimbilio akimbie, asionane naye na akimbie, na mwenyewe katoa hiyo authority. Nasema ya maashara aljinni wal insi, enyi majini na wanadamu, maana sisi ndo wakorofi, sisi ndo tunaoharibu na sisi ndo watahiniwa, tutapasi na kufeli, na sisi ndo tutaenda motoni au peponi. Mwenyewe anasema ya maashara aljinni wal insi, enyi majini na wanadamu, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu, kama kuna uwezekano kwenu munaweza kutoroka katika maeneo ya mipaka ya mbingu zangu na ardhi yangu, basi famfudhu, torokeni, kimbieni. Yani oda hiyo katoa. Kama kuna mtu mjanja hasa katika hao walioendelea sana kisayansi na teknolojia, wanaotengeneza vyombo vya kuendea kwenye space picnic, picnic ya anga za mbali. Hao wengine wanaenjoy duniani, wanafanya picnic ya angani miezi mitatu minne, mtu yuko huko picnic, alafu anarudi zake hapa, kisha tembea juu. Watu wamekunjuliwa dunia bwana, sio mchezo. Hasa kama uwezekano upo, wakahisi anayoyasema bwana huyu ni kweli, na kama ni kweli kwa tulivyomkosea, kuna siku akitupata atatuadhibu, basi bora tufanye tu escape, tukimbie. Wacha watengeneze vyombo vyao, walonchi hapa, watoke au, lakini wasikae kwenye eneo la anga la huyu bwana. Anasema watoke nje ya mipaka ya mbingu na ardhi hii wasikae, lakini kuna siku watawapata. Kama inawezekana sawa, famfudhu, tokeni. La tanfudhuna, hamwezi kutoka hapa, illa bisultani, isipokuwa kwa nguvu ya uungu ambayo hamna. Fabiayi alai rabbikuma tukadhibani, basi ni neema ipi katika neema zote za Mola wenu nyinyi mnayoikana kuwa sio yake, haikumuhusu ipi? Kwa hiyo jeuri ikizidi, mwisho inamrudia mtu mwenyewe. Hayo ndiyo anayongea Rabbul Izza, Bwana mmiliki wa ulimwengu huu. Anasema hapa katuleta yeye, hatujaja wenyewe.
Kwa hiyo mwenye kujisikia anayaweza, sawa, anatumia uhuru wake, hawezi kulazimishwa. Lakini atakayeona mambo magumu anatakiwa atafute njia ya kujitafutia salama mapema. Qul huwa alladhi anshaakum, Muhammad waambie, huyo Allah ninayekwambieni anastahiki aabudiwe peke yake ndo aliyekuvumbueni kwa mara ya kwanza akakuwekeni hapa. Wajaala lakumus sam'a, kakujalieni ni watu vyema mnasikia mnavyoambiwa. Kwa hiyo hebu zingatieni kile kinachosemwa. Wala absara, kakujalieni na macho munaona alama alizowawekea za kumtambua, hebu zitumieni hizi alama kwa kuona. Wala afida, kakupeni na nyoyo, hebu zingatieni na mutoe maamuzi mazuri yenye faida. Qalilan ma tashkurun, kiwango cha shukurani yenu ni kidogo sana, au kwa maana nyingine wachache sana kati yenu ndio wenye shukurani. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tutaishia hapa, tutakuja kuendelea na aya ya 24 katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم واختم لنا بالسعادة منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اهدنا بهداك واجعلنا من الذين يسارعون في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم ربنا زدنا علما وحكما وارزقنا فهما بفضلك يا لطيف، وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم، إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم فإننا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. أنت عالم بجميع حوائجنا فاقضها وأنت عالم بجميع عيوبنا فاسترها إنك أنت علام الغيوب. ربنا آت كل سائل منا مسألته وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة إنك على كل شيء قدير. ربنا سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام أجمعين. اللهم ميسر كل عسير فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت أعلم بها وبصير. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.